Basi moja kati ya trending stories kunako mjini Instagram ni kumuhusu mwanadada Frida Kajala. Basi Frida Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram hapo jana aliamua kuweka wazi kwamba amefuta ile tattoo iliyobakia ambayo ilikuwa na herufi R kwenye kidole chake, na hiyo ilitokea baada ya Harmonize kuthibitisha kwamba hataweza tena na wala hatathubutu tena kurudi kwenye mahusiano na mwanadada huyo Kajala. Basi jana kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada huyo aliposti kitu ambacho kilileta taharuki ama kilishtua mtandao jana, na aliandika kwamba penzi jipya bwana lina raha yake, kwamba mimi ni wa kuambiwa kweli nisiende mbali nitapotea. Basi inaonekana dhahiri kwamba ameshaingia katika mahusiano mengine mapya ambayo bado yeye mwenyewe hajaweka wazi kwamba yuko na nani kwenye mahusiano hayo. Lakini ishu ambayo iko ni kwamba kwa sasa yuko kwenye mahusiano mapya ambayo yana raha yake kutokana na maelezo yake. Basi hiyo ilikuwa inasubiriwa labda tuseme baada ya Harmonize kuthibitisha kwamba hataweza kuendelea naye, na kilichokuwa kinamsubirisha Kajala kuwa kwenye mahusiano mengine ni Harmonize mwenyewe, na pengine Kajala alikuwa anasubiri kuona kama Harmonize ataweza kurudiana naye, lakini baada ya kuthibitisha kwamba hataweza ndipo alipochukua hatua ya kufuta ile tattoo ya R katika kidole chake na kuweza kumove on ili aweze kuendelea na maisha mengine. Basi mimi sitakuwa na la ziada, endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Bye bye for now.